Wote na tuseme amen. Sema amen. Sema amen. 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 Basi unaweza kaa tu, kaa tu. Nataka niende direct kwa sababu najua tumeshasifu, najua tumeshaomba, na mimi ni nafasi yangu ya kwenda kukushirikisha kile ambacho Mungu amenipatia tukaweza kushiriki kwa siku hii ya leo. Kwa jina langu kama vile ambavyo mmoja aliwahi kunitamka na kama inavyoonyesha kwenye ratiba, naitwa Mchungaji Elisha Jonathan Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu ni jina langu, ni jina la babu. Lakini pia kwa upande mwingine mwalimu ni profession yangu. Lakini pia ni mchungaji. Amen. Nimefurahi kuweza kuona tuna semina ya vijana kama ilivyo siku ya leo. Nimefurahi kuweza kukuona wewe ambaye umekuja nyumbani mwa Mungu siku hii ya leo. Lakini ninafurahi zaidi na nimebarikiwa kwa ajili ya pastor kiongozi wa mahali hapa, Apostle Pasco, kwa maono haya mazuri ambayo ameyaleta kwetu kwamba tuweze kuwa na muda wa kushirikishana neno la Mungu kama vijana. Mpigie makofi kwa ajili ya hilo. Semina hizi ni semina ambazo ni adimu, lakini nashukuru kwa sababu ya kupata semina kama hii, kwa sababu ukija kuangalia leo hii vijana wengi wanakuwa kutoka katika hatua ya utoto wanaingia kwenye ujana mpaka anaingia kwenye utu uzima, hajapata mafundisho yanayomwandaa kuja baba, kuwa mama, yanayomwandaa kuja kuwa baba, lakini mafundisho yanayomwandaa kuishi maisha ambayo yatampatia matokeo mazuri kama kijana. Sasa unapoona tunakuwa na semina kama hii ni ya muhimu sana. Na wengine najua kwenye akili yao wakiambia tu kwamba ni vijana, moja kwa moja anawaza masuala ya uchumba na ndoa na vitu kama hivyo. Wengi wanakuwa, lakini hapa ni kijana. Ninapozungumzia kijana, nazungumzia kuna age ya mtu ambaye anaitwa kijana. Uko umri wa mtu kuitwa kijana, anapaswa kufanya nini? Haijalishi kwamba una mtoto, huna mtoto, sio umeolewa, hujaolewa, lakini wewe si kijana. Kwa hiyo usiwe na ile tafsiri ya moja kwa moja tu tunakuja kutafuta wachumba hapa. Hapa hatujaja kutafuta wachumba tu, tumekuja kujitafuta wenyewe katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Sasa somo letu la kwanza au kipindi chetu cha kwanza kinazungumzia habari ya kijana na utumishi. Na ni matarajio yangu ya kwamba umejiandaa vizuri, kwa sababu unapokuja kwenye uwepo kama huu, njoo ukiwa umejiandaa, maandalio ya moyo, lakini uwe na tena notebook, mahali pa kuandika hiki ambacho kinasemwa, mahali pa kuweka kumbukumbu. Hiyo nayo inaonyesha you are serious. Sisi naelewa vizuri eh? Musa mwenyewe kuna mahali Mungu alimwambia andika. Yohana mahali pengine Mungu, Roho wa Mungu akamwambia andika haya unayo yasikia na kuyaona. Kwa hiyo maandalizi hayo yananionyesha mimi, yananitia moyo kwamba ulijiandaa na umemaanisha na una shauku na una kiu ya kusikia na una kiu ya kupokea. Si ndivyo ilivyo eh? Amen. Sasa mada yetu ya kwanza inazungumzia kijana na utumishi. Na tutakwenda kujifunza kwa mfumo wa kujifunza. Kujifunza huwa kunapanua wigo mkubwa sana mtu kuweza kuelewa. Sasa kama ni kijana wa utumishi, ndio maana akasema kijana ni nani? Kijana, tukienda moja kwa moja kwenye ufafanuzi wetu, ni mtu ambaye amepitia hatua ya kwanza ambayo inaitwa ya utoto, kwa sababu katika makuzi ya mwanadamu ziko hatua kama tatu za msingi. Kuna hatua ya utoto, kuna hatua ya ujana na kuna hatua ya utu uzima, ambayo pia hata utu uzima wenyewe huu utaona unagawanyika katika makundi makuu matatu. Lakini sasa leo hii mimi nazungumza na kijana ambaye ameshapita kwenye hatua ya nini? Ya utoto. Sasa ni kijana. Amen. Huyo ndio kijana ambaye namzungumzia leo hii. Haijalishi upo upoje leo, lakini nazungumzia hiyo age, umri huo upo hapo. Umepita kwenye hatua ya utoto. Na unapofika kwenye ujana, hiki ni kipindi cha muhimu sana ambacho ndio kinatoa sura nzima ya maisha yako ya baadaye, ambacho ndicho kinachokuamulia baadaye utakuwa nani. Hapo ndipo pa kutengenezea maisha na hapo ndipo pa kuharibikiwa. Na ndio maana vijana wengi ambao hawakuweza kupata msingi mzuri katika umri huo, wengi waliharibikiwa. Na wengi waliopata msingi mzuri katika eneo hilo, wengi walifanikiwa. Kwa sababu hapo ndio maana ndio kuna kujitafuta wewe ni nani. Lakini pia ndio kuyaishi ndoto zako zile za baadaye, unaziishia hapo, unaanza kuziishi hivyo.
Na ukiangalia tu kabla sijaenda mbali sana, hata katika utumishi Mungu alianza kuwatumia watu wengi sana katika age hiyo. Ukimzungumzia Yeremia, Yeremia alianza kutumika akiwa nini? Kijana. Ingawa akili yake yeye ilimuonyesha kama ni mtoto. Wakati Mungu anasema na Yeremia, yeye anasema mimi ni mtoto. Yaani usiseme na mimi kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anafaa kupelekewa ujumbe kama huu. Alijiona ni mtoto, lakini Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Mimi ni kabla ya wewe kuja duniani mimi nilikujua. Lakini kabla ya kuwepo kwenye tumbo la mama yako mimi nasema nalikutakasa na nikakuita kwa ajili ya kusudi, na kusudi sio dogo. Utakwenda kwa watu ambao nitakutuma wewe na utakwenda. Na lolote nitakalokuambia useme utasema. Maana akili yake yeye alijiona ni kijana, lakini Mungu hakumchukulia tu kama kijana. Aliona ni mtu ambaye amepanda kusudi ndani yake. Haleluya. Na mimi najua ninavyoongea na wewe siku ya leo, ninaongea na mtu ambaye ni wa muhimu sana na ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na ni mtu ambaye Mungu amemkusudia makubwa. Haleluya. Na ni mtu ambaye Mungu ameweka kitu ndani yako. Hakuna mtu ambaye hana faida. Kila mtu ana faida kwa ufalme wa Mungu akitengenezwa vizuri, akiandaliwa vizuri, atakuwa na faida kwenye ufalme wa Mungu. Hata wewe ulioko mahali hapa haujapotea bado, wala haujapoteza bado, neno linaturudisha kwenye ile the right track, njia sahihi ya kuweza kutembea na Mungu na njia sahihi ambayo itatupelekea kwenye kutimiza yale ambayo Mungu anayataka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha mtu kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi. Kipindi cha ujana ni kipindi cha mtu anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye ujana. Kijana ana uwezo wa kutumia nguvu zake kufanya mambo mengi. Kijana ana uwezo wa kutumia akili yake kufanya mambo mengi. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo hata Yohana, labda Yohana tutamwona Yohana alizungumzia katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 14. Ninaomba tusome hapo. Hiki ni kipindi cha mtu kuwa na uwezo wa kufanya vitu vya aina mbalimbali kwenye kipindi cha ujana. Hebu naomba nisomee hapo kama na Biblia yako. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 14. Asante. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana. Tuchukulie hilo ambayo inakuhusu wewe. Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmefanyaje? Mmemshinda. Amen. Yaani anakuandikia wewe kama mshindi na umemshinda yule mwovu. Na baadaye akasema kwa kuwa pia nini? Haumshindi tu hivi hivi, kwa kuwa neno la Mungu linakaa ndani yako. Maana neno la Mungu likikaa ndani yako, wewe ndio ushindi wako. Ukilielewa neno la Mungu si vizuri siku ya leo, hili neno litakupelekea kuishi maisha ya ushindi. Amina. Amina. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye kijana leo hii, mzee huko baadaye tutasoma pia maeneo mengine, utaona hatajwi sana kama mtu anayeshinda, kwa sababu wengine waliokosa misingi mizuri wakiwa watoto, wakiwa vijana, walikuja kuishi baadaye, wanakuja ndio wanasema, Kiswahili wanasema ndio anajipata sasa. Anakuja kujipata wakati umri umeshapita. Kwa hiyo mtu kuna vitu ambavyo anatamani kuvifanya, lakini umri hauruhusu kuvifanya vile vitu. Anatamani ningekuwa kama ni kijana, ningefanya 1 2 3. Maana ameelewa cha kufanya wakati umri haumruhusu kufanya vile vitu. Ndio maana ujana ni kipindi cha thamani mno, na ni kipindi cha kujua kwa usahihi kusudi lako la kuishi duniani. Usipoelewa hapo, utaishi maisha ya hasara. Hasa huyu mtu ambaye anakuta umri umeshaenda, anagundua angeweza kufanya 1 2 3, lakini mwili haumruhusu. Hawezi kukimbia kimbia, Sio mwepesi tena, akili, unajua hata uwezo wa kufikiri unapungua. Si unanielewa vizuri? Hii sharp mind, uwezo wa kufikiri haraka haraka upo kwa kijana, kwa sababu ni akili ambayo ndo bado mpya. Lakini inafika mahali umri unaposogea, uwezo wa kufikiri unafanyaje? Unapungua. Ndio maana mtu anapoanza kuwa mtu mzima anakuwa kwanza msahaulifu, anapoteza umakini, anapoteza kumbukumbu. Na matokeo yake sasa ndio huyo anasema anaishi maisha ya majuto. Maisha ya majuto, unasema ningekuwa kijana, ningekuwa kijana, maana haiwezekani tena kawa kijana tena, nafasi hiyo ishapotea. Ila anatamani angekuwa kijana, ameshagundua cha kufanya, angefanya 1, 2, 3, ningekuwa kijana. Usiishi maisha ya majuto kwenye umri wako wa utu uzima, bado unayo nafasi, hujapoteza. Haleluya. Bado unayo nafasi, haujapoteza sana. Na nafasi hii ndio hii ya kukaa kwenye uwepo kama huu, kujifunza. Ukijifunza neno la Mungu litakuonyesha. Anasema neno langu ni taa. Daudi akasema neno lako ni taa ya nini? Ya miguu yangu. Maana taa miguu yako linakuongoza, hautapotea. Linakuongoza, hautatumbukia kwenye mashimo. Litakuongoza, hautaingia kwenye mitego, kwa sababu neno la Mungu linakumulikia mbele unakokwenda. Haleluya. Hebu kama tupo pamoja, nyosha mkono namna hii. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema mahali fulani, na mimi kile kitu nikakisikia nikaona ni challenge. Alikuwa anasema wakati watu wanaimba, wanacheza, wanarukaruka, yeye akawa analia. Wenzio wanacheka, yeye analia. Watu wanakuja hapa, kuna style nyingi za kucheza, nafikiri mnaelewa vizuri, Wanacheza kila aina style, yeye mtu analia. Baadaye walivyomuuliza, ndugu yangu unalilia nini? Akasema ninalia kwa sababu naiona fursa ambayo nilikwisha kuipoteza tayari. Natamani nicheze kama yule pale, lakini siwezi. Maana yake mtu anacheza, anaruka somersault, yeye anatamani afanye vile, lakini mwili hauruhusu. Sasa hayo ni maisha ya ninge. Usiishi maisha ya ninge. Ninge tayari hawezi kufanya tena kile kitu, anaishi maisha ya majuto. Lakini nashukuriwe Mungu ametupatia kwa kwenye uwepo huu. I don't think nasitarajii kama kuna mtu anaishi maisha ya ujuto, kwa sababu neno la Mungu lina package yako ya kila kitu. Haleluya. Sasa ndio ujana huu unaozungumzia ni kipindi cha mtu kuwa na uwezo wa kufanya vitu mbalimbali, lakini uwezo wa kiakili, lakini pia hata nguvu za kimwili bado zinaruhusu kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu mtu ndio hicho kipindi cha nini? Cha ujana. Lakini pia kipindi cha ujana ni kipindi cha mpito, hakiishi milele katika maisha yako. Kama ulivyokuwa mtoto kubakia kuwa mtoto, leo hii ni kijana. Pia hiki ni kipindi cha nini? Cha mpito. Hebu sema ni kipindi cha mpito. Kinapita. Leo hii ni kijana, tukija kukutafuta baada ya miaka 30 hatukuti hivi tena. Tunaongea mambo mengine. Lakini swali la kujiuliza, utakuwa umeachieve nini katika kipindi cha ujana? Ulifanikisha nini katika kipindi cha ujana? Ulikitumiaje kipindi cha ujana? Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho kinapita. Na kama ni kipindi cha kupita, inabidi uwe makini mno. Usipoteze muda. Usikitumie vibaya, kwa sababu ndio kinakuonyesha wewe baadaye unakuja kwa ni nani. Itafika kwenye kipindi ambacho haya unayofanya leo hutaweza kuyafanya. Ndio hicho kinaitwa ni kipindi cha legacy. Ni kipindi ambacho sasa hupaswi kuvifanya. Yaani baadhi ya vitu lazima ifike mahali vinakwambia hapa stop, usifanye tena. Sasa hivi wewe anza kurithisha hivi vitu. Anza kuandaa watu wa kurithisha nini ambacho wewe ulifanikisha katika ujana wako. Una maarifa gani? Una uzoefu upi? Hayo ni experience unaanza kuwarithisha watu wengine, kwa sababu kile kipindi wewe kimeshapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiangalia hapa hakuna mtu ambaye ameshapita na wakati. Unajua kuna watu wanasema mimi am outdated. Yaani unaishi maisha ambayo ulishapita na kitu fulani. Ninyi hamjapitwa, jipigie makofi. Kuwa na mtoto sio kupitwa. Unajua kuna mawazo fulani, mimi nishakuwa na mtoto. Kama hujapitwa bado. Bado kuna vitu vingi vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado lipo inaitwa kusudi la Mungu la wewe kuweza kuwepo duniani. Hiyo ni muhimu kuliko vitu vingine vyovyote. Unaweza ukawa na option nyingi, una chaguzi nyingi katika maisha yako. Lakini kile ambacho kilikuleta hapa duniani hakina uchaguzi. Umeelewa vizuri eh? Mungu huyu aliyesema nilikujua nikakutakasa, Na nikakuita, nilikuchagua miongoni mwa watu, nilikuchagua wewe. Maanake huyu Mungu alikuchagua na kusudi na mpango na wewe. Hauishi hapa duniani kwa sababu unataka kuishi. Haukuzaliwa kwa sababu ulitaka uzaliwe, hapana. Haukuwa mrefu kwa sababu ulitaka uwe mrefu, hapana. Wala haujawa mfupi kwa sababu ulitaka, hapana. Kila mtu vile ulivyo, Mungu alikukusudia hivyo na anakusudi na maisha ya kwako. Amen. Hasa kusudi la Mungu huwa anasema sio hobby. Kusudi la Mungu sio option. Kusudi la Mungu sio ridhaa. Kusudi la Mungu ni lazima. Hebu sema kusudi la Mungu ni lazima. Hapo watu wengi huwa wanachanganya hivi vitu. Ukisikia Mungu ana kusudi na wewe, kusudi la Mungu pia unalitafuta ujue mpango wa wewe kuweza kuwepo hapa duniani. Haleluya. Na huo mpango wa wewe kuweza kuwepo hapa duniani utafute kwenye kipindi cha ujana. Yaani hiyo point ukiniandikia mimi nitafurahi. Mpango wa Mungu, kusudi la Mungu kwako litafute kwenye kipindi cha ujana, ulijue mapema ili ulitumikie, ili uliishi. Umeshaandika eh? Wengine wana akili waga wasahau, yani akishanasa tu basi hata kuja kumuuliza mwakani anakumbuka mstari, anakumbuka sura na ujumbe. Nimesema kusudi la Mungu nafanyaje? Kwanza ni lazima, lakini pia lazima ulijue mapema ili uwe na muda wa kutosha kulitumikia. Usipolijua kusudi la Mungu katika maisha yako mapema, huwezi kuwa na muda wa kutosha kulitumikia. Usilitafute wakati umeshakuwa ni mzee. Na haya maswali huwa tunakutana na watu. Mwingine anasema, mchungaji, unajua mimi mpaka sasa sijajua, yani sijajua mimi ni nani. Na huyo anayeongea vile mtu mzee anasema sijajua mimi Mungu amenitia nini. Maswali hayo ni mengi tu. Yaani mtu anasema hajajua Mungu amemtia nini, ana miaka 50, ana miaka 60, ana miaka 70. Hajajua Mungu amemtia nini. Sasa ukijua utafanyaje? Kwa sababu hata kama ukijua kuna vitu vingine hautavifanya kwa ufanisi, kwa sababu tayari mwili wako unaanza kukatalia. Ndio maana litafute kusudi la Mungu katika umri wa ujana. Litafute kusudi la Mungu hapa ambapo umeshakuwa na ufahamu wa kumjua Mungu. Anza kulitafuta. Ukilijua kusudi la Mungu na mpango wa Mungu, utaliishi hilo na utalitumikia. Na mwisho wa siku ukishalitumikia, ndio maana Paulo akasemaje? Akasema, alizungumzia habari ya kwamba nimevipiga vita vizuri vya nini? Vya imani, number 1. Number 2, kazi nimeifanya. Namba 3, mwendo nimeumaliza. Alijua alichokuwa anapaswa kukifanya, na ndio maana alivyokikamilisha alifahamu kwamba kile ambacho nilipaswa kukifanya nimekifanya. Na nimekifanyaje? Nimekifanya, nimekikamilisha. Kwa hiyo sina cha kupoteza. Ndio yale maneno, kuishi ni nini? Ni Kristo. Kufa ni nini? Ni faida. Alikuwa anajua akiishi, maanake anaishi ndani ya kusudi. Akifa anapata faida, bonus ya kile alichokifanya. Alielewa. Na ndio maana akasema hata kama ni habari ya kumiminwa, niko tayari kumiminwa, kwa sababu tayari kazi nimefanyaje? Nimekamilisha. Kwa hiyo hata kama akifa, yeye kwake ni faida, kuna kitu ambacho amekifanya. Hajutii kifo wala haogopi kifo, kwa sababu hana cha kupoteza. Lakini mtu ambaye hakujua cha kufanya, mtu ambaye mpaka inafika mahali amekaribia anakufa, hajajua cha kufanya na hajakifanya, ndio hiyo anakotaka kwenda anaogopa, kurudi hataki, nishikeni. Hata kufa kwenyewe ni kitisho. Kufa sio kitisho. Ukitumikia kusudi, ukiliishi kusudi, hata kama mtu anakufa, najua ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hafi kwa hasara, anakufa kwa faida. Usife kifo cha hasara, kufa kifo cha faida. Yaani hapa anapoongea wana maombi wameshaanza kufunga roho za mauti. Kwa sababu yani mtu ukitaja kifo mtu katika jina tunafunga roho ya mauti na kama atamchumisha anaongea kitu gani? No, hivi vitu vipo. Tunazaliwa, tunakuja kufa, si ndivyo? Lakini tunajifunza kwamba kama unamaliza safari yako hapa duniani, usimalize safari yako kwa nini? Kwa hasara. Bali maliza safari yako kwa faida.
Na ili umalize safari yako kwa faida, ni mtu ambaye uliishi ukiwa unajua cha kufanya, haukuishi kwa hasara. Na baada ya kujua nini cha kufanya, ulikitumikia kwa uaminifu na ulikamilisha hiyo kazi kwa uaminifu na unaikabidhi hiyo kazi kwa uaminifu. Wewe huna hasara kuishi hapa duniani, umeishi kwa faida hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunasema mtu ambaye anaishi kwa hasara hapa duniani yule mtu ambaye anaishi hajui nini cha kufanya. Huyu lazima ataishi kwa hasara tu. Usipojua nini cha kufanya, utaishi kwa hasara hapa mpaka unaondoka hapa duniani. Ni hasara tupu, kwa sababu haukukiishi kile ambacho ulipaswa kukifanya. Uliishi nje ya kile ambacho ulipaswa kukifanya. Maana maisha yako yote, hata kama ukiwa na magari, hata kama ukiwa na nyumba, bado umeishi kwa hasara, kwa sababu hayo sio mpango, sio kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu zaidi ya kuwa na magari na nyumba, kuna kusudi la Mungu. Haleluya. Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye ametimiza mpango wa Mungu. Mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye ameishi kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Huyo ni mtu aliyefanikiwa kwa sababu kaishi katika kile ambacho Mungu alikitaka. Ninaongea na watu siku ya leo. Hebu kama unanielewa nyosha mkono tu hivi. Yaani baadaye atakuwa tena maswali, hata maswali, muda wa maswali utauliza. Amen. Na ndio maana lazima tuandae vijana. Neno litakuonyesha, litakutambulisha wewe ni nani. Neno litakurudisha kwenye njia, hata kama ushakwenda nje ya njia, litakurudisha na bado unao muda wa kufanya marekebisho. Siongei na watu ambao wamestaafu maisha. Siongei na watu ambao tena hawana cha kufanya. Siongei na watu ambao walishashindikana. No, naongea na watu ambao bado wana fursa. Na wale watu ambao bado wana fursa ndio wewe kijana, bado unayo fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshamsomaga Daniel? Danieli alianza kutumika akiwa nini? Kijana, si ndio? Miaka mingapi? 17 years old. Daudi miaka mingapi? 15, kwanza 15 years Daudi. Yusufu miaka mingapi? 17 years old. Amen. Na kama kuna kitu ambacho kinaitwa maono, ndo hapo yanapoanzia. Usione maono wakati umeshakuwa mzee, kanuni inakataa. Unaanza kuona maono ya utumishi, kwa sababu naongelea hapa kijana na utumishi. Huu utumishi unaozungumzia huu lazima uanzie hapo. Huwezi kutumika bila kujua cha kufanya. Lazima ujue unatumika nini unachokitumikia. Unapaswa kufanya nini? Ndio utumishi mzuri huo. Hata kama changamoto zinakuja zitokee ukiwa katika ndani ya nini? Ya kusudi. Nini hiyo tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia Mungu aliwaita watu katika umri huo. Mungu anaitaga watu katika umri huo. Na Mungu alianza kuwaonyesha nini cha kufanya katika age hiyo. Habari ya maono mengi alizaliwa katika umri huo, ili uwe na muda wa kutosha kuyatumikia maono. Amen. Ndio maana Mungu sio mjinga. Mungu ako very smart. Anaelewa. Na ndio maana Yohana akasema nimewaandikia ninyi kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Uwezo, nguvu, hata uwezo, hata akili yako. Akili yako ikiwa vizuri pia kuna nguvu za kiakili. Yaani una uwezo wa kufikiria vitu. Una uwezo wa kubuni vitu mbalimbali kwenye umri wa ujana. Haleluya. Hapo. Sasa nikuulize swali. Nani alishajitafuta akajipata? Hii semina vijana nzuri sana. Uwe mwaminifu. Useme mimi nimejitafuta na yaani umegundua cha kufanya. Nyosha mkono juu. Alafu baadaye tutaulizana maswali. Nyosha mkono juu. Asante Yesu. Kwa hiyo wewe ndio mtu sahihi naongea na wewe. Okay, kwa hiyo tumesema kijana na kipindi cha nini? Cha mpito. Kinapita. Kinapita. Na lazima ujifuatilie maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine wameshazeeka, akili yake inamwambia wewe bado kijana. Lakini hajana uwezo wa kupambanua kuja hivi mimi leo mimi ni kijana au sio kijana. Kwa hiyo ujue kwamba hichi kipindi kinapita. Na hapa nilipo hapa naelekea kwenye kupita. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima nivifanye kwa spidi.
Kuna baadhi ya mambo natakiwa niyafanye kwa bidii, nisipoteze muda. Sasa tutasoma Mhubiri 12:1. Tunazungumzia sasa kipindi cha nini? Pointi hii, kipindi cha mpito. Ujana ni umri unaopita. Nisomee Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Umepata eh?
Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Tasoma. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Asante sana. Huyu ni Mhubiri, na mwandishi wa kitabu cha Mhubiri walikuwa ni watu ambao, alikuwa ni mtu ambaye ana busara, hekima, maarifa, uzoefu, experiences za maisha ya kutosha. Alikuwa ni Suleiman. Alishajifunza vitu vingi, alishakumbana na mambo mengi, tena ambayo leo hii unayatamani mkini usiyafikie. Hayo yote aliyakuta. Mwisho wa siku akagundua, akasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kipindi cha ujana ndio kipindi muhimu zaidi cha kumkumbuka aliyekuumba. Nani aliyekufanya? Amekufanya kwa kusudi lipi? Na upo hapa ili ufanye nini? Na unatakiwa kufanya nini kwa umri huu, kwa ujana huu? Kwa sababu gani? Anatufundisha kwamba ni kipindi cha mpito. Ndio maana anasema hivi, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kumbe kipindi hiki kinapita na huwa kinaelekea kwenye siku zingine ambazo sio ulizonazo leo. Bado leo unayo fursa ya kumtumikia Mungu, mkumbuke muumba wako. Bado leo unayo nguvu ya kufanya kwa ajili ya Mungu, mkumbuke Mungu, kwa sababu huyu ndiyo aliyekuumba. Kuna siku zitakuja siku zilizo mbaya. Zitakuja siku ambazo hautaweza kufanya vitu ambavyo ungeweza kuvifanya leo. Hizo zinaitwa siku mbaya. Utakaposema mimi sina furaha katika hiki, kwa sababu hautazifurahia, kwa sababu haukumkumbuka muumba wako kwenye hizi siku za ujana wako. Haleluya. Maana yake ni nini? Ukimkumbuka Mungu katika umri ulionao leo, ukimkumbuka Mungu katika ujana ulionao leo hii, hakutakuwepo na siku mbaya za kujutia. Siku mbaya ndio zile siku za kujuto, za kujutia, za majuto. Hizo zinaitwa ni siku mbaya. Kwa nini? Kwa sababu haukumkumbuka Muumba wako wakati una nguvu. Haukuwekeza katika ufalme wa Mungu. Haukuwekeza kipindi cha ujana wako. Hiki ni kipindi cha investment. Ujana ni kipindi cha investment. Ujana ni kipindi cha uwekezaji. Unawekeza katika sehemu kuu mbili. Unawekeza kwa mambo ya rohoni, lakini pia unawekeza kwa ajili ya mambo ya nini? Ya kawaida, vitu, mali. Unawekeza, ndio kipindi cha uwekezaji. Haleluya. Oho. Kwa hiyo pia kuna kuwekeza katika Mungu ili Mungu aje akukumbuke. Lakini pia kuna kuwekeza katika kutafuta nini? Mali au kutafuta vitu vya kukusaidia wewe pamoja na watoto wako wa baadaye. Kwa sababu Biblia inasemaje? Akasema nyumba na mali mtu hupata kwa nini? Kwa wazazi wake. Bali mke mwema anatoka kwa Mungu. Maana yake Biblia inatufundisha kwamba kama nyumba na mali mtu anapata kwa wazazi wake, maana yake mzazi amepewa jukumu la kumrithisha mali mtoto wake. Na kama utakuwa haujawekeza vya kutosha kipindi hiki, wewe baadaye utakuwa huna hata kitu cha kumrithisha mtoto wako. Ndio maana yake. Kwa sababu kipindi chako cha ujana haukukitumia vizuri. Haukufanya uwekezaji wa kutosha. Fedha huna, Yesu huna, kusudi hujalijua, utaishi maisha ya majuto tu. Ndio hizo zinaitwa nini? Mhubiri akasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mungu atusaidie tusifikie kwenye hizo siku mbaya. Na tukikaa kwenye neno la Mungu hatutaishi maisha ya majuto. Tutaishi maisha tunamshukuru Mungu kwamba nilikuwa mtoto, nikawa kijana. Kwenye kijana wangu nilifanya ABC. Hapa nimekuwa mtu mzima, nafanya ABC. Lazima uangalie hata roles, majukumu pia yanatofautiana.
Majukumu pia yatakuambia kwamba hapa sasa hivi inatakiwa usifanye, fanya hivi, kwa sababu tayari mwili unaweza kukatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri wa kujifunza ambao huwa naangalia sana hata kwa wacheza mpira. Unaweza kuangalia mcheza mpira miaka 17, 18, 20 na hapo watu kama ana talent anauzika sana. Anaweza akatengeneza pesa nyingi sana. Lakini ugundue vile vijana wanavyopita kwa haraka. Akifika miaka 30, 32 watu wanaweza kumtilia mashaka, huyu kesha kuwa mzee. Ninyi wenyewe mnasikia kabisa, huyu ni mzee. Sio mzee hata na mvi. Maana kile kipindi kimeweza kufanyaje? Kinamwacha, kinamkatalia. Wa 32 anaitwa nani? Mzee. Si ni kweli? Tayari inaonyesha ujifunze tu hapo. Kumbe kipindi kinapita tena kwa haraka. Kwa hiyo kama hatakuwa sharp, hatakuwa makini kutumia hiyo nafasi, inakupita kwa haraka. Unakuta mtu miaka 5 anafikiria bado hajajigundua, hajajua cha kufanya. Nyumbani mwa Mungu hajui cha kufanya. Kwenye maisha yake ya kawaida hajui cha kufanya. Kwenye kichwa hajui cha kufanya. Ni hata miaka 5 mingi mno. Umepoteza muda wa kutosha miaka 5. Ulipaswa kujua mapema. Amen. Mtu mmoja, mwandishi mmoja akasema hata kipindi cha kujitafuta huwaga kinakuwa ni kipindi cha siku 40. Huyo mwandishi sasa anasema kipindi cha kujitafuta, kipindi cha kuwa na utulivu na Mungu, na kipindi cha kujua kusudi lako, kwa sababu kusudi la Mungu pia linatafutwa, unanielewa eh? Akasema ni siku ngapi? Within 40 days. Hii within 40 days lazima kitumie vizuri ili utambue kusudi la Mungu katika maisha yako na ili ujijue nini unapaswa kufanya. Within 40 days ni mwezi mmoja na siku 10 umalize hiyo biashara kujitafuta. Baada ya hapo unaingia kwenye mkakati wa kutimiza yale ambayo umeshayapata. Kwanza lazima ujue nini cha kufanya. Number 1, hiyo ndani ya siku ngapi? Siku 40. Hebu sema ndani ya siku 40. Lazima nijue cha kufanya. Lazima nilitafute kusudi la Mungu. Amen. Baada ya hapo unaingia kwenye utekelezaji wa yale ambayo tayari umeshayaona. Ndio hiyo strategy. Unaingia kwenye nini? Utekelezaji. Mkakati wa kufanikisha yale uliyoyaona. Haleluya. Na ukiingia kwenye utakuwa na usahihi, kwa sababu siku zote watu tunasema mtu asipojua cha kufanya hawezi kukamilisha. Unaelewa hiyo point? Usipojua cha kufanya huwezi kukikamilisha. Mtu anayekamilisha jambo anajua alipaswa kufanya nini. Ndio maana akasema Paulo alijua alipaswa kufanya nini, na ndio maana alilikamilisha, na alivyokamilisha alijua. Ndio maana akasema nimeimaliza, kwa sababu amekamilisha ile kazi. Lakini kama hujajua nini cha kufanya, huwezi kukamilisha. Utakamilishaje kitu ambacho hukijui? Huwezi. Na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Okay, kwa hiyo mhubiri akasema mkumbuke Muumba wako. Na huku chini ndivyo anavyoonyesha kabisa kwamba aliongelea kijana kipindi hiki. Lakini huku chini alizungumzia kumbe kabla jua na mwezi havijatiwa giza na vitu kadha, akawa anaongea. Akasema utakapofika mahali hutafurahia maisha tena. Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja, alikuwa ni mwalimu wa shule. Akaniambia, mdogo wangu, mimi nakwambia, mimi nilikuwa nasikia tu anasema kipindi cha uzee ni mateso. Akasema uzee ni mateso, ni mateso. Mimi nilipoanza kustaafu tu, baada ya kustaafu, yani uzee ni kama ugonjwa. Akasema kila mahali kunauma. Unakuta kuna siku vidole vinauma, unakuta mahali miguu inauma, unakuta mahali bega linauma, mwili umeanza kuchoka, kila mahali panauma. Akasema ni mateso. Anasema mimi nimeyapitia hayo. Na ndio maana nakwambia kwamba embu, kama bado una fursa na wewe tumia vizuri ujana. Hiyo statement hiyo ilinitisha kidogo. Kumbe anasema pale sio tu mateso ya kwamba kuna kitu ulipoteza, bali hata mwili unachoka. Mwili ni kama magari tu. Gari unalinunua dukani jipya, kila kitu kipo vizuri. Hata ukiliendesha unasikia starehe. Lakini gari likianza kuchoka ni mateso. Mara masivi joint yameharibika, mara si plug zimefanyaje haliwaki, mara nisukumeni. Hata huu mwili wa mwanadamu huko hivyo. Kwa hiyo kipindi hujafikia hiyo hali ya kusukumwa sukumwa, inafika mahali unazeeka mpaka huwezi kutoka nje. Huku mijini sijaona sana, kule vijijini kuna vibibi au vikongwe amezeeka mpaka wanamtoa, wanaenda kumwanika juani. Akishawekwa pale atapigwa na jua, hata jua likiwa kali, kama hakuna mtu wa kumrudisha ndani hawezi. Ataishia kupigwa na jua tu mpaka aombe watu wengine tena waje wamchukue wamrudishe kwenye kivuli. Hayo sio mateso hayo? Well, kwa sababu hakuna namna, lakini uliutumiaje ujana wako huku? Uliwekezaje? Hasa yule mtu wengine huwa inafika mahali wanaugua kama hakuna alichokifanya. Akifikiria toka akiwa kijana, hamna chochote ambacho amekifanya. Hajawahi kupata hata kiwanja, hajawahi kujenga nyumba, benki hana hela, ameshazeeka, miguu inauma, kichwa kinauma, mdomo unauma, jicho lina, mpaka meno yanauma, na hela huna. Utafurahia hayo maisha? Huwezi kufurahia hayo maisha. Na kuuliza utafurahia hayo maisha? Ni bora hata meno yakiuma angalau hata benki kwa una hela. Ni bora hata kama mengine kunakuta kuna vitu ambavyo na mimi nimeacha urithi kwa watu. Nimekuza na mimi watu. Na mimi kuna mahali nimewekeza, kuna watu ambao wananitaja. Haya ni maisha ya faida. Kwa hiyo mhubiri aliyasema hivyo. Amina. Sasa hebu muone tena kwenye Mhubiri sura 11 mstari wa 9. Huyo Mhubiri tumuone. Mhubiri 11:9. Namna gani unavyopindia hicho, unakitumia kipindi cha mpito? Ni namna gani ambavyo unatumia hicho kipindi cha ujana? Unakitumiaje? Huo utumishi wako na Mungu. Unamtumikiaje Mungu? Wengine leo hii kijana unavyomwambia habari ya kufanya kazi ya Mungu mpaka umbembeleze. I say. Yaani mimi kwangu mimi ukiona kijana unambembeleza kufanya kazi ya Mungu, mimi ninavyojua, yaani mimi huwa namhurumia. Ninagundua moja kwa moja huyu hajajua cha kufanya. Ninaelewa moja kwa moja kwamba huyu hajui anayemtumikia. Hamjui anayemtumikia, hamjui. Ungelimjua unayemtumikia, usingesubiri kubembelezwa. Unabembelezwa kwa faida ya nani? Kumtumikia Mungu sio kwa faida ya mchungaji. Kumtumikia Mungu ni kwa faida yako. Unapomtumikia Mungu unawekeza kwenye ufalme, na kuna siku naye Mungu asema atakukumbuka. Na ndio maana Mungu anasemaje? Niite katika siku ya shida, niite kwenye siku ya msiba wako, niite kwenye siku ya matatizo yako, na mimi nitakuitikia. Kwa nini anakuitikia Mungu? Kwa sababu anajua uliwekeza kabla hujafikia kwenye shida. Usisubiri wakati una shida, huna chochote ambacho umefanya nyumbani mwa Mungu, huna uwekezaji wowote kwenye ufalme wa Mungu, ndio unamuita Mungu ili Mungu akusaidie. Yaani yeye Mungu anakusaidia tu. Wewe huna cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Hebu soma Mhubiri hiyo 11:9. Kuna mtu alikuwa amesoma na mic, soma yeye, soma, soma. Mhubiri sura ya 10, mpatie microphone ili at least hata kama kuna wengine watakuja kusikia sauti isikike vizuri. Kama umefungua Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9, anasemaje? Hebu sikiliza vizuri kijana.
Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9 inasema, wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Asante, asante sana. Angalia ule mstari wa mwisho na wa kwanza. Ewe kijana, amesemaje? Mkumbuke.
Anasema lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu Atakuleta hukumuni.
Mungu atakuleta hukumuni. Lakini kuna vitu huku mwanzo ameongea kana kwamba kijana umepewa nafasi.
Yes.
Umepewa fursa ya kufanya chochote unachotaka kukifanya. Umepewa hiyo nafasi na hauzuiliwi na mtu yoyote. Fanya tena yote ambayo moyo wako unaendea kuyafanya sawa sawa na maono yako unayoona yafanye. Wewe si kijana, si una nguvu, si una uwezo, fanya yote unayosikia kujifanya, fanya. Lakini hapa anasema, lakini hapa ni angalizo.
Lakini ukumbuke kwamba katika hayo yote ambayo unafanya, kuna siku Mungu hayo yote ataleta wapi? Hukumuni. Na ndicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu, sio tu kwa kijana. Nisikilize vizuri hapa. Yaani usipoteze nafasi. Mungu alivyomuumba mtu, kuna kitu ambacho alimwachia mwanadamu, inaitwa free will. Hiyo aliacha, hakumdictate mtu. Na ndio maana hiyo pia hata mwanadamu ukiangalia Adamu alipewa free will, kwamba Mungu alimwacha achague, uchaguzi wa kuchagua, alimpatia nafasi hiyo, unayo wewe. Lakini kikubwa zaidi katika hiyo free will, unaitumiaje free will? Ndio maana huyu mhubiri akasema, kumbuka hayo yote katika hiyo free will uliyopewa, Mungu atayaleta hukumuni. Uliutumiaje ujana wako? Ulitumiaje nafasi yako ya uchaguzi? Hiyo iko. Hata Joshua aliwaongoza wale watu mpaka kuingia nchi ya Kanaani, lakini mwisho wa siku akasema chagueni hivi leo. Hiyo ni nini? Ni free will. Soma maeneo mengi kwenye Biblia, akasema nimeweka leo hii mbele yako njia ngapi? Mbili. Ya kwanza ni baraka, ya pili ni nini? Ni laana. Free will nakupatia, chagua. Tena mahali pengine akasema nimeweka njia mbili hizo hizo mbele yako, uzima aidha nini? Mauti. Lakini mimi nimekupatia nini? Free will. You have to choose between the two. Unachagua kipi kati ya hii na hii? Uchaguzi sio Mungu anachagua, ni wewe. Na ndio maana kipindi hiki ulichonacho leo hii una nguvu. I'm handsome, I'm beautiful na fine. Lakini hiyo beautiful sio permanent. Beautiful ni transitional, inapita. Handsome ni transitional, inapita. Kuna siku moja hautakuwa kama ulivyo leo hii. Lakini Mungu amekupatia nini? Free will, uchaguzi. Ukiona ujana ndio kipindi cha kutumia kwa ajili ya mambo yako nafikiria wewe na sio kusudi la Mungu, it's okay. Mungu amekupa free will, lakini kumbuka ya kwamba kuna siku moja tu na sio nyingi. Sio nyingi. Mungu ataleta hayo yote hukumuni. Utahukumiwa katika yale ambayo uliyafanya. Ulifanyaje? Nilikupa fursa ya kuishi duniani. Nilikupatia vipawa mbalimbali. Nilikupa karama mbalimbali kama ilivyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12. Na vipawa Mungu alikupatia na karama Mungu alikupatia. Ulitumiaje hizo karama na vipawa ambavyo nilikupatia? Ulitumiaje hiyo nafasi ambayo nilikupatia? Ndio hayo sana siku ya hukumu. Lakini sasa hivi inawezekana bado nini? Ni free will, sio kipindi cha hukumu. Hiki ni kipindi cha kutumia nini? Fursa ambayo Mungu amekupatia. Ziende njia zako. Mwingine, bwana wewe, haya mambo ya kanisani haya, unajua si bado vijana bwana. Nilikuwa naongea na kijana mmoja juzi, juzi tena hata leo nimeongea naye. Nikamwambia bwana, twende kwenye seminar. Unajua mchungaji niombee tu. Unajua bwana sisi ni vijana tuna mambo mengi. Unanielewa? Eti sisi ni vijana tuna mambo mengi, niombee tu. Hasa nikuombeni yapungue au nikuombee kitu gani? Una mambo mengi bila Mungu. Kitu cha kwanza, wingi wa mambo yako, mipango yako yote, hakikisha. Biblia inasemaje? Mkabidhi Bwana njia zako. Yoyote ambayo unafikiria, mipango yako yote, maono yako, wingi wa mambo yako yote, yaweka katika foundation ya Mungu. Hakikisha amekaa kwenye msingi wa Mungu. Hakikisha chochote unachokifanya Mungu yupo katika hilo. Usiseme na mambo mengi. Huwezi kufanikisha mambo yako bila Mungu, huwezi. Mwisho wa siku utaishia kwenye majuto tu. Unasema ningejua mchungaji alivyokuwa ananiambia nifanye, ningejua ningefanya. Kipindi kile ambapo vijana ningejua ningewekeza kwa Mungu. Yamkini na leo hii na Mungu amefanya, angenikumbuka. Mtumikie Mungu ungali una nguvu. Mtumikie Mungu bado unayo hiyo nafasi. Wekeza kwa Mungu vya kutosha ili Mungu akumbuke na kazi zako. Nikamwambia kwa hiyo na mambo mengi huwezi kuja kanisani. Akasema niombee tu mchungaji, unajua na mambo mengi sana. Haya, nikamwambia haya mambo yako mengi ulionayo unatamani unayafanikisha kwa kipi?
Kwa sababu najua kwamba mafanikio yote ambayo sisi tunahitaji lazima kwanza yaanzie katika ulimwengu wa roho. Mambo yangu mimi ambayo nahitaji Mungu ayafanikishe au niyafanikishe hapa duniani, lazima nirudi kwa aliyenileta hapa duniani. Lazima nirudi kwenye source yangu, nimtafute huyu Mungu. Huyu ndiye atakayenisababisha nifanikiwe. Haya, ukiangalia huyu anasema na mambo mengi, amesoma, amemaliza na degree chuo kikuu, lakini mpaka leo hii hajajipata bado. Halafu namwambia habari ya Mungu, anasema na mambo mengi. Okay, nikamwambia kwa kuwa na mambo mengi basi mimi hapa naona shambani kwangu kuna mahindi sijapalilia. Bali naomba kanipalilia hayo mahindi. So amekaja kuja, amekataa kuja kwenye semina. Nikamwambia nenda shambani kwangu, nina shamba kuna mahali nataka kupaliliwa. Kapalilie pale nitakuta. Sema asante mchungaji. Mimi ni wapi ni pale mbele kapalilie vizuri, alafu usipalilie kwa kuna kilimo cha sesa. Usipalilie kwa sesa, yani unapalua palua. Palilia kwa kutifua tifua. Akasema asante mchungaji. Nikasema afadhali. Sikakataa kuja kwenye semina. Nikampa kibarua. Si ana mambo mengi sasa palilia shamba langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii nikamwambia huyu, nikaa naye nikamwambia, anasema unajua mchungaji, mimi nimesoma diplomasia, nimekaa South Africa, nimekaa si Joburg, nikakaa Pretoria, nikakaa Hong Kong. Sasa nikamwambia kwa hiyo haya yote nini ambacho umekipata? Kukaa umekaa Hong Kong, ulivuna nini Hong Kong? Ulikaa Joburg una nini leo? Nikamwambia lima matuta. Utakapopata akili tutaanzia hapo. Umekataa kuja kwenye semina. Nikamwacha mpaka sasa nimemwacha nalima shambani kwangu. Nimempa kibarua. Na nikirudi nampa 5,000. Ili angalau kustimulate akili yake ifikirie. Umemkataa Mungu, utateseka tu. Huwezi kuwa na mipango mizuri bila Mungu ukafanikiwa. Huwezi kuwa na mambo mengi bila Mungu ukafanikiwa. Mambo yako yote hakikisha yamejengwa kwenye msingi wa Mungu. Na ndio maana huyo akasema fanya yote ambayo moyo wako unaisikia kufanya. Ziendee njia zako, nenda mahali moja nenda. Yeye unajua mtu akishakuwa bwana na afya hivi, na afya na nguvu hatari sana kama hajajijua. Yaani mtu akiona hapa naweza nikatoka hapa nikaenda mpaka kwa Mfipa kwa miguu. Naweza nikaondoka hapa nikaenda mpaka Kiluvya kwa miguu. Yaani hiyo nafasi hiyo anaitumia vibaya. Anaenda kokote anakotaka. Fanya chochote anachokitaka. Lakini kuna siku moja hayo yote mhubiri akasema yataletwa wapi? Hukumuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mhubiri pia mwenye hekima akatupa angalizo hili kwamba nafasi ulionayo, maisha ulionayo, fursa ulionayo, vipawa ambavyo Mungu amekupatia, karama ambazo Mungu ameziweka ndani yako, unazitumiaje? Leo hii nilikuwa naongea siku moja, kuna musician fulani pale kanisani anapiga solo, akaja pale akasema, mchungaji, mimi nimekuja, Bwana ameniambia nije nitumike pamoja na wewe. Nitumike hapa madhabahu moja na wewe. Akasema mimi ni mpigaji wa vyombo. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ameleta hapa. Tena ni mbunifu, akaanza na mawazo, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, na tufanye hiki na kile, ananishauri. Akasema hamna shida, twende tufanye. Tumepiga naye mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili simuoni. Nikampigia simu, uko wapi? Sema niko Mahenge hapa, nimekuja kutengeneza minara ya simu. Niko na Wachina hapa. Sawa, kuwa na China si baraka, si kazi si baraka. Lakini umeshindwa hata kuaga. Maana Biblia inasemaje? Mshirikishe mkufunzi wako. Si ndivyo? Hata kwa mema yako pia mshirikishe mkufunzi wako, ajue. Sio lazima unipatie, hata ukiniambia tu kwamba mchungaji, nimepata nafasi ya kazi, ninaenda Mahenge kufanya kazi, naomba niombee. Toa hata, inaonyesha ni mtu ambaye ana adabu. Hata usipotoa fungu la kumi, lakini najua una adabu angalau. Ikapita mwezi wa pili nampigia simu, uko wapi? Sema niko hapa, nimepata tena niko Arusha. Yaani umetoka Mahenge, umekuja Kibaha, umeenda Arusha tena bila hata kutoa taarifa. Nikajua hichi kichwa sio kizuri, ngoja tuangalie mwisho wake. Siku ya siku nikawa nimetembea, nimekuja mahali moja pale container. Tukawa na rafiki yangu mmoja tumekaa tunakunywa soda, tulikuwa tunakunywa supu. Kuna wale wanamuziki wanapiga piga pale, musician fulani hivi, live band. Naona yeye ndio anapiga gitaa solo. Kumbe huyu mtu amesharudi Mahenge. Hebu fikiri, alikimbia madhabahuni, hakuaga, hakutoa taarifa, kumbe ni namna ya kuweza kukwepa. Unakwepa kazi ya Mungu na Mungu atakukwepa. Unakwepa majukumu ya Mungu na Mungu atakukwepa. Hujajua nini cha kufanya. Unayemfanyia sio mchungaji. Unafanya, unawekeza kwa Mungu.
Ili na wewe Mungu aje akukumbuke, ili Mungu akuinue hapo ulipo. Au ndo aina ya vijana. Na mimi namshukuru Mungu, sijajua wala siongei na mchungaji kwamba vijana wana tabia gani. Ninaongea mimi wa kanisani kwangu, naye wajua mimi. Aliyenikimbia akaenda Mahenge, akaenda kutengeneza minara ya simu Arusha, nikamkuta container apiga live band. Maana unaniongopea mimi. Biblia inasemaje? Usidhihakiwe, usidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho utakachokivuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Tutaongelea tu kwenye mahusiano huko, lakini kumbuka hata kijana ukiishi maisha ya uaminifu, Mungu hatakupatia janja janja. Mungu atakupatia mwaminifu, kwa sababu uliwekeza katika uaminifu. Kama uliwekeza katika uaminifu, hata siku ya siku Mungu atakupatia mtu mwaminifu. Ukisema Mungu, ninaomba nisipotee, nimeifanya kazi yako kwa uaminifu kipindi chote cha ujana, nimewekeza kwenye kazi yako Mungu, na mimi naomba kwenye hichi kipindi usiniache Mungu, nipatie mtu mwaminifu. Mungu atakupatia mtu mwaminifu. Lakini ukiishi maisha ya ujanja ujanja, ikifika siku Mungu naomba nipatie wa kufanana na mimi, umeomba vema, Mungu atakupatia wa kufanana na wewe janja janja, vile ulivyo mjanja mjanja, Mungu atakupatia hivyo hivyo. Na siku ya mwisho nakuja hapa, mchungaji anafungisha, huwa tunasemaje? Kabla ya mchungaji, waimbaji wanaimba, amempata rafiki wa kufanana naye. Ni kweli kabisa, umempata mjanja mwenzio, mnafanana. Na kama alikuwa ni mwaminifu, utampata mwaminifu mwenzio. Mungu anasema, Mungu ukiomba, kwa kuwa Mungu ni baba yako, ukiomba samaki atakupatia samaki. Kwa hiyo jifunze kuishi maisha ya uaminifu. Na uaminifu ni tabia, ni kitu kinakaa ndani. Ikifika mahali mpaka unamdanganya mchungaji, maana ndani yako hakuna roho ya uaminifu, ni hatari. Kumbuka mwisho wa siku haya mambo yote Mungu ataleta wapi? Hukumuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuende kwenye hii point ya mwisho. Kijana. Sasa tunazungumzia utumishi. Kwa sababu tumeshaona kijana, tumeona ni kipindi cha mpito, tuzungumzie basi huu utumishi. Unapotaka kumtumikia Mungu ni jambo jema. Na kama nilivyozungumzia kusudi, kusudi ni lazima ulitumikie. Lakini tuangalie sifa za utumishi. Kwa sababu watumishi hatujaanza sisi, walikuwepo. Kwenye kitabu cha, ukiangalia kitabu cha Agano la Kale, utumishi ulizungumziwa sana kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Unapozungumzia mambo ya Walawi, unazungumzia mambo ya wahusuo Walawi. Walawi ilikuwa ni kabila moja kati ya makabila 12 ya Yakobo, ambalo kabila hili lilipewa assignment ya kutumika kwenye madhabahu. Na walivyopewa jukumu la kutumika kwenye madhabahu, Mungu akawaambia sifa za utumishi wa madhabahu. Ndio maana anasema mambo ya Walawi. Maana yake vitu, aidha ujumla haya mambo yote yanayowahusu Walawi kwa sasa hivi. Maana yake ni ujumla hayo mambo yanayowahusu watu wanaotumika, yanayowahusu watumishi wanayotumikia hii madhabahu. Ni mambo yepi hayo? Kijana na utumishi. Ni utumishi wa aina gani ambao tunatumika katika madhabahu? Ni Mungu yupi ambaye tunamtumikia? Maana yake hapa anazungumzia utumishi upi? Ukitaka kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza lazima umjue Mungu unayemtumikia. Hiyo ni muhimu sana. Ukitaka kumtumikia Mungu, mjue Mungu unayemtumikia. Ukitaka kumtumikia Mungu, jifunze tabia za Mungu. Na kitu kimoja ambacho Mungu aliwaambia hawa Walawi, akasema, kwa kuwa mnataka kunitumikia mimi, iweni, sifa kuu ya kwanza, iweni watakatifu kama vile mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Na hiyo acha nikuachie ile andiko. Iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Hiyo ni muhimu sana katika huu utumishi. Utaiandika kwenye kitabu cha Walawi sura 11 mstari wa 44. Walawi 11:44. Kwa hiyo sifa ya utumishi, kwanza unamtumikia Mungu. Mungu tunamtumikia ni Mungu ambaye ni mtakatifu.
Na kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, tabia ya Mungu mojawapo ni utakatifu. Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Unapokuwa na utakatifu, unakuwa una sifa ya kukaa kwenye madhabahu ya Mungu. Unakuwa una sifa ya kumtumikia Mungu. Na unaweza kumtumikia Mungu, ziko faida za kumtumikia Mungu. Hatutumiki tu kwa sababu tunamfaidisha Mungu peke yake. No, lakini pia kuna faida. Yesu akasemaje? Mtu akinitumikia mimi, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Kumbe unapotumikia, utumishi wako huu haupotei. Mungu ameahidi kukuheshimu. Na heshima anayokuheshimu Mungu sio kama vile ambavyo unafikiria. Maana Mungu atakujali. Kukuheshimu ni kukujali katika mambo yako yote ulio nayo, kwa kuwa umewekeza katika utumishi. Maana Mungu naye pia atajali mambo yako. Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio faida moja kubwa ya kumtumikia nani? Mungu. Binafsi nimemwona Mungu. Mimi kwa kumalizia, mimi wakati natumika niliokoka, nasema kitambo kidogo, lakini kipindi nilipoanza kutumika nilipata changamoto nyingi kwa ndugu zangu. Huyu mlokole ameokoka, ni wa kanisani, ni wa hivi na hivi, ni mlokole na nini. Hata wakati nasoma, huyu mlokole ataferi, wanakutabiria ataferi, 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 kila wakati ni mikutano kanisani na nini, maneno mengi yakaongelewa. Lakini mimi nikwambia Mungu, hili andiko hili ndio maana huwa silisahau. Ulisema nikikutumikia utaniheshimu. Katika masomo yangu Mungu nisiaibike. Na wakati ule nilikuwa sijaoa, katika ujana wangu Mungu nisiaibike. Nilikuwa namwambia nina vitu vya kusema kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya. Nakumbuka siku ya siku nilikuja naenda shuleni nakuta tayari kuna mtihani, na nilikuwa nimeshajisahau kidogo. Na ule mtihani tukati tunafanya ule mtihani, watu wanaangalia, wanajua kabisa lazima nitafeli. Wanajua mlokole lazima afeli. Lakini kwenye ule mtihani nakumbuka mimi nilipata karibia A zote. Nikamshukuru Mungu. Na huyo mwalimu yupo tena katika area hii ya Kibaha, namuonaga huyo mwalimu ananijua vizuri sana. Ikafika mahali watu walishangaa. Nikamwambia Mungu, ulisema nikikutumikia hutaniaibisha. Nikikutumikia utaniheshimu. Niheshimu katika hili. Mimi nimemwona Mungu akiniheshimu katika mambo mengi kwa sababu ya utumishi. Mtumikie Mungu, iko faida kumtumikia Mungu. Ukitaka heshima huipati duniani, ipate heshima ya Mungu. Mungu akikuheshimu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Acha niishie hapa. Muda wangu umekwenda. Kama tulivyoanza, tulichelewa kidogo kwa wakati wa kwanza. Na mimi namshukuru Mungu katika zile dakika zimekuwa ndani ya muda. Kwa muda huu, hebu tusimame tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya haya, afu turuhusu break. Mshukuru Mungu. Hili ambalo umelisikia, mwambie Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Umenipatia nafasi hii Bwana ya kukaa katika uwepo huu Mungu. Umenipatia nafasi hii Bwana ya kushiriki mambo mema katika hii madhabahu. Umenipatia hii nafasi hii Bwana ya kulisikia neno lako. Mimi Mungu nakutukuza kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Baba, hii siku ni siku ambayo ulikusudia. Hawa watumishi wako walioko mahali hapa Mungu uliwakusudia. Nami nakubariki kwa ajili ya hili neno Mungu. Hili neno acha likawe ni mbegu katika maisha yao. Hili neno Mungu likafanya kitu katika maisha yao. Baba, ni asante kwa sababu unatupatia ufunuo wa kujua ni vijana. Lakini ujana ni kipindi cha mpito. Lakini ujana si kipindi cha kudumu. Na kipindi hiki cha ujana Mungu, tufanye nini katika hichi kipindi? Umesema tuziendee njia zote ambazo mioyo yetu inafurahi. Lakini kumbe kuna siku ya siku haya yote yataletwa hukumuni. Tusaidie Bwana. Tusiingie hukumuni. Tusaidie Bwana. Wasiishi kwenye kipindi cha majuto. Wasiishi kwenye kipindi cha ningejua. Lakini Roho Mungu, wewe ni mwalimu. Ukawe ni mwalimu, ukawe ni kiongozi, ukawe ni mkumbushaji. Wasaidie Bwana wa vijana. Endelea kulifafanua hili neno. Mungu wa mbingu na nchi, asante. Kila aliyelisikia hilo neno, najua kwamba hakuna mtu ambaye atapotea na hakuna mtu ambaye atajutia hichi kipindi, bali watakuzalia matunda. Tena sema na matunda haya yatakaa mpaka wakati wa uzee. Hata yale matunda yanayozaliwa kwenye kipindi cha ujana yakakae mpaka wakati wa uzee, na yakakupatia utukufu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Sote tuseme amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Nirudishe kipindi kwa aliyenikaribisha.
Amina. Makofi tena kwa Pastor Elisha, mwalimu wetu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumekuwa na wakati mzuri. Kwa wale ambao wamechelewa, mmepitwa kidogo, ila package bado inaendelea. Tunapata short break kidogo kwa dakika 5. Mwenye kujinyosha ajinyoshe, ili tukirudi tena tuendelee.